TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Inshallah, acha tuchukue maswali. Mungu akipenda tutaendelea wiki ijayo. Nani anaanza kuuliza?
Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, sio sahihi, amesema Mtume Muhammad sallam, man waliya minkum shay'an fashaqqaqa alayhim Allahumma shaqqiq alayhi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Je, hapa wanaingia hata na wale wanaongoza mafamilia?
Familia ya jamaa.
Manake Mtume anasema ambaye atapewa uongozi wa kitu akawawekea uzito, basi Mwenyezi Mungu anamuomba na kumwekea uzito.
Naam.
Je, hapa ni ule uongozi wa juu au labda ni kila mwenye yote ambaye?
Ndugu zangu Waislamu, kijana wetu ameuliza swali lizuri, na kabla hatujalijibu ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu. Isikutokee hata siku moja kwenye uhai wako, isikutokee hata kwenye uhai wako hata siku moja ukaomba uongozi. Usitamani hata siku moja kuomba uongozi, isipokuwa kama unavyojijua, kama unavyojiamini, kutokana na unavyojijua, ukiwa na imani thabiti kwamba ukiwa kiongozi utaweza na utakuwa mwadilifu, omba. Sio kama nimeeleweka eh? Kama unajijua, unajiamini, ukiwa kiongozi utaweza, kutokana na elimu yako, kutokana na busara yako, kutokana na hekima yako, kama unajiamini hivyo, uadilifu wako, omba uongozi. Na dalili wanatumia wanachuoni ni kisa cha Yusuf alayhi salatu wassalam. Yusuf yeye ndo aliomba, ij'alni ala khazainul ard, nijalie mimi, anamwambia mfalme kwamba niwe ndiyo kiongozi wa khazina ya ardhi, kwa sababu alijijua kama atafanya nini, ataweza. Ukijua utaweza, utakuwa mwadilifu, omba. Lakini kama haujijui ulivyo, hata wengine wakaja wanakusukuma, usikubali. Hadithi ya Mtume alisema la tatlubu al-imara, usitamani, usiombe hata siku moja kuwa kiongozi. Sasa hadithi ametusomea kijana wetu ni hadithi sahihi. Mtu yeyote, anasema Mtume, yeyote atakayekuwa ni kiongozi kisha fashaqqaqa alaihim, kisha akawabana, akawawekea uzito wale anaowaongoza, shaqqaqa Allahu alaihi, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiyo Mola wa wale anaowatawalia atamwekea pia uzito. Kwa hiyo anauliza swali kijana, hii hadithi na hii maana inagusi uongozi mkuu tu au hata uongozi mdogo ule wa nyumbani? Mfano, rajulun ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulatin anhu, mume ni mchungaji katika familia yake, ndio kiongozi. Arrijalu qawwamuna ala nisa, na Allah atakuuliza kuhusu wale wanaokutegemea wote. Sasa anakuuliza swali kijana, je, na wale nikiwabana nikawekea uzito zaidi ya uwezo wao, Mungu ni hivyo hivyo, ni hivyo hivyo. Na ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ya mwisho mwisho walimsikia mtume anamtoka kinywani, yuko kwenye sakaratul maut. Mtume alisema as-salatu as-salatu wa ma malakat aymanukum. Jamani, sala sala sala, msiache, mwe mnasali kwenye hali zote, msali. Wa ma malakat aymanukum, na wale mnaowamiliki katika majumba yenu, wale wanaokutegemeeni, mkeo, watoto wako, wadogo zako, mfanyakazi wako kama ni Muislamu, maana tegemeo lake ni kwako. Usiregezi kwenye swala la ibada ya sala, kwa sababu utaulizwa. Sawa jamani? Kwa hiyo hiyo hadithi inagusi kote, uongozi mkubwa na uongozi mdogo. Ndio maana jitahidi ukishakuwa kiongozi kuwa mwadilifu. Afadhali wa kuchukia watakaokuchukia, lakini uko kwenye haki. Sijui kama mnanifuata vizuri. Mara nyingi binadamu tulivyoumbwa, mara nyingi ukiwa kiongozi mkuu wanakuaga wengi karibu na wewe, na wengi wao sio kwa kuwa wanakupenda, Wengi wao ni kutafuta ukaribu wakati wataingia matatizo na kuteleza, ufanye nini? Ufumbie macho. Sasa na wewe ukizubaa hapo, kesho mbele ya Mungu hawatakusaidia lolote. Unatakiwa uwe ndio maana ukisoma hata kisa cha Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, Umar alikuwa ni mkali mpaka maswahaba wenzake ambao hata umri unakurubiana, alikuwa hana mchezo Umar, kwa sababu anajua kesho mbele ya Mungu ni yeye ndo atafanya nini, ataulizwa. Ndio maana masulia yoyote utakayopewa, uko direktori wa masomo, uko imamu mkuu msikitini, uko mkubwa wa kamati, uko baba katika familia, uko zamu sehemu fulani, labda ni kundi mmechagua komite, huyu ndo president. Bana, jitahidi uwe muadilifu, simuonei mtu. Juu kimuonea tu unatafuta shari na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama wale unawaonea wao watashindwa kujua kama unawaonea, lakini Mungu hasondekwi. Mungu atajua na atawatetea. Na utetezi wa Mungu bila shaka Allah ni kawi, utafeli. Mwenyezi Mungu atulinde. Naam.
Na mawili la kwanza
Twende mbio maana najua kuuliza ni wengi.
pia wale watu ambao baada ya kupimiwa matendo yao wako katika kuwa mema yao na mabaya yao vinalingana,
Naam. Naam. Ashabul Araf. Naam.
hapo katika hali gani?
Asante sana. Wapo watu, na ukisoma katika Suratul Araf utapata faida nyingi. Wapo watu ambao baada ya kupima matendo yao, madhambi yao na mema yao yatakuwa yako sawa sawa. Allah anawaambia maswahaba, anawaambia malaika wake, tafuteni hata kama unaweza kuwa na suna suna zenye alikuwa anafanya. Malaika anamwambia hakuna hata moja imebakia katika mema. Alafu huyu ataomba basi asali hata rakaa moja ili thawabu ziongezeke. Watamwambia al-yaum hisabun wala amal. Leo hapa ni matendo yanalipwa, sio tena kutenda. Kule duniani ndio ilikuwa amalun wala hisab. Na huu ni usia aliutoa Abdullah ibn Abbas kwamba al-yaum amalun wala hisab wa ghadan hisabun wala amal. Leo tuko duniani tunatenda tu, hakuna kuhesabiwa. Kesho kule ni hisabu, hakuna matendo. Kwa hiyo baada ya hapo wataenda wapi? Alisema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mungu akathibitisha katika Suratul Araf, Allah kama hakuwasamehe kwa ule muda, ni kwamba baada ya wapepuni kuingia peponi na wa motoni kuingia motoni, katikati, yani kati ya pepo na moto utawekwa ukuta ambao ukuta utakuwa uko shafafu, utakuwa uko transparent, wa huku wanaona wa kule, wa kule wanaona wa huku. Alafu wale watawekwa juu ya ule ukuta pale juu pale, wanawaona watu wa motoni kisa wanaadhibika, na wanawaona watu wa peponi kisa wanakula starehe. Mtihani eh? Alafu starehe za huko hawazipati na adhabu ya huko haiwafikii. Watakaa pale muda na ujua Allah subhanahu wa ta'ala, wako pale. Lakini mwisho kule Mwenyezi Mungu atawaambia ingieni na mwe peponi. Lakini muda wa kiasi gani watakaa pale anajua Mungu peke yake. Ni mtihani mkubwa. Na
Swali la pili haraka haraka naulizia, kuna baadhi ya kina mama kuwa amepata ujauzito kwa kumfuatisha mtoto mwingine kwa muda mchache, na mimba inapozidi kuwa kubwa, sawa wanavyozungumzaga wao ni kwamba ile joto la yule mtoto aliye tumboni ndio linamsababishia huyo kuumwa.
wamefanya na kuumwa na
Sasa kuna hatua ambazo wanazifua za yeye mwanamama anaoga, anakoga yani, alafu yale maji ambayo amekoga anamuoshea mtoto wake yule.
ana maji. Astaghfirullah alazim.
Haya mambo yana hukumu gani Sheikh?
La hawla wala quwwata illa billah. Tulishaisoma hadithi, ma anzala Allahu da'an illa wa anzala mahu dawa. Mungu hajateremsha ugonjwa isipokuwa aliteremsha na dawa ya kuutibu. Alima man alima wa jahila man jahila. Wako wenye wanaijua dawa na wako wasioijua. Walam yaj'al Allahu dawaan fima harram. Na Mungu hajajalia dawa ya maradhi yoyote iwe katika yale ambayo aliharamisha. Maji yanapokuwa yameshatoka kwenye kiwiliwili cha mmoja wetu kwa kukoga ni machafu, ni najisi, na najisi haiwezi kuwa dawa, uchafu haiwezi kuwa dawa. Kwa hiyo ni Yesu, kama kweli le joto ndo sababu ya maradhi, kama imethibitika ni hivyo, asogelee waganga, watamuonesha dawa, lakini wasitumie hayo wanayotumia wao. La yajuzu. Nani mwingine? Huyo jamaa hapo nyuma.
Kama vile hadithi
Iko wapi hiyo hadithi unaonyesha huko? Yeye alisoma hapo. Naam.
sasa, na Mwenyezi Mungu alisema kila mtu atabeba mzigo wake. Sasa itakuwaje?
Kila mtu atabeba mzigo wake. Sasa hii hadithi vipi? Wao ni kama na huyu jamaa alibeba wa kwake. Tena vitabu 90 na ngapi? 99 makapaku.
Lakini huyu mwenzetu chensi yake ni kwamba Mungu alitaka kumsamehe na akamuingiza wapi? Peponi. Ni kweli kila mtu atabeba wa kwake. Una hofu na hilo?
Sasa
Huyo ndio ukweli.
kwa vile umesema kwamba kila mtu ataulizwa kwa yule mwenyewe alikuwa anachunga familia.
Naam. Kwa sababu Mungu alitoa amri, ku anfusakum wa man wa ahlikum nar, okoeni nafsi zenu na watu wa nyumbani kwenu. Kwa hiyo wale utaulizwa. Utaulizwa, ama wengine hapana. Wengine hapana. Hata mimi si niko natoa mawaidha hapo. Nitaulizwa kuhusu mimi na familia yangu. Mwe hapana. Mwe si nitaulizwa mimi. Lakini rais wa jamhuri, mufti ataulizwa kuhusu mwe pia. Kadiri madaraka yanakuwa makubwa unaulizwa. Direkteri wa masomo ekole yote ataulizwa kuhusu wanafunzi. Mwalimu ataulizwa kuhusu wanafunzi mklase yake. Prefet de discipline hivyo hivyo ataulizwa kuhusu adabu ya watoto. Desert hivyo hivyo. Amesema imamu hapo, kadhi ataulizwa kwa wale waliokatia kesi. Kama ulipindisha, kama ulikula rushwa, kama uliwaonea, utayajibu. Hiyo wala usina hofu. Mwingine nani? Mpe kwanza yuko karibu yako. Limoja.
Mimi kwanza nauliza hivi ustaz, usiku unaamka ufanye ibada, mnaishi chumbani mko wawili wanaume, swala ya sunna usiku, inaruhusiwa kusali jamaa anakaa nyuma yako na kwa imamu
Nyuma yako wapi tena? Ushakuwa wanaume wawili hakuna nyuma, nyote ni wanaume mko sawa.
inaruhusiwa kusali jamaa?
Inaruhusiwa. Kwenye sala ya usiku inajuzu. Na dalili tunapenda kutumia ni kisa cha Salmani na Abu Darda, fasalla ya jamian, walisali wote pamoja, inajuzu. Sala ya usiku inajuzu kusali jamaa. Naam, nani mwingine? Tembeza yako mbio. Tupa tu hivyo atapokea. Indisha sauti. Kaka, inabidi uwe na sauti kama mwanaume. Katika na dini ya Allah, yani Uislamu, inasemaje kuhusu madhehebu? Dini ya Uislamu. Alijibu Mtume Muhammad, ma kana alaihi mithlu ma ana alaihi alyawm wasahab. Wewe unatakiwa uwe msimamo wako kama ulivyokuwa msimamo wa Mtume na maswahaba. Basi iwe vingine achana navyo. Mpe ule wa nyuma kule. Kafanya Mtume fanya, kakataza Mtume acha. Naam.
Na mimi nataka kuuliza juu katika dini tukumbushe akili zetu, na nilikuwa naomba unisaidie.
Naam.
Umesema kama katika huyo mtu ulisema wa vitabu 99
Tena vikubwa, hapana mchezo.
atahojiwa na Mwenyezi Mungu hiyo siku, atakuwa anamuona live au itakuwa ni
Una hofu na hiyo? Tulishalisema sana. Sio yeye tu, na mwe mtamuona. Na mweye mtamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutamuona sehemu hizo ngapi? Tatu. Sehemu ya kwanza tutamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwenye araswati ya yaumul qiyam, kwenye uwanja wa hisabu pale tutamuona sisi wote, isipokuwa makafiri. Makafiri na washirikina watamuona, lakini waumini watamuona Allah. Na dalili, wajaa rabbuka wal malaku safa, atakuja pale Mwenyezi. Si mwendo mmemuita hajafanya hesabu, atakuja Mwenyezi Mungu na malaika wake wamesimama nyuma, wanakuja wako safu, atakuja pale. Wajia yaumaidhin bijahannam, na moto wa jahannam utaletwa, mtamuona. Lakini kumuona kwenu pale sio kumuona kwa ladha. Sijui kama unanifuata vizuri. Maana tumepitia kwenye utoto. Wakati ulikuwa ukikosea nyumbani afu mama anakuambia nitamwambia baba yako. Nitamwambia baba yako. Alafu jioni unafika baba anakuita sasa. Wewe fulani njoo hapa. Ulikuwa unaenda unaanika meno. Unajua hapa mzee hapa bwana naenda kukomole. Kwa hiyo toka ni hali kama hiyo kila mtu yuko kwa sababu kila mtu nafsi nafsi. Hapo ni kwenye uwanja wa hisabu. Fasi ya pili ni fasi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatoa audience kwa kila Muislamu. Kila Muislamu Allah atampa fursa ya kuongea naye. Wao wangapi? Wawili. Mtume anasema ma minkum min ahadin illa wasayukallimuhu rabbuhu wa laysa bainahu wa bainahu turjuman. Kila yeyote ambaye atakuwa ni Muislamu Allah atampa sehemu ya kuongea naye. Na kati ya Mungu na wewe hapatokuwa mkalimani. Na ndio hiyo hapo huyo ataongea. Atunkiru hadha. Mungu atakumbusha kila kitu. Iki unakubali, iki unakikataa, iki hivi. Na ndio ile siri imewajibia kwamba usiwi mgararizi. Hiyo ni fasi ya ngapi? Ya pili. Fasi ya tatu, baada dukhuli aljanna, baada ya kuingia peponi, Na starehe wameshazipata wenye kuzipata. Allah tujalie miongoni mwao. Mwenyezi Mungu atawauliza watu wa peponi, ya ibadi araditum, waja wangu mmeridhia, mmeridhika, mmetosheka? Kwa mara ya kwanza watu watasema tumetosheka, hatutaki nyongeza. Allah atawaambia iko ingine kubwa starehe zaidi ya hivyo ambavyo mko navyo huko. Watamwambia Mungu, maadamu umeamua kutupa tupe. Mtume anasema hapo Allah atatoa ule ukingo tumesema huko ndani ya macho, wujuhu yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, siku ambazo nyuso za waumini walioko peponi zitakuwa zinameremeta zinang'aa, ila rabbiha, kunako Mola wao mlezi, nadhira, zikimtazama. Kwa hiyo ile kumtazama mko peponi itakuwa ni ladha ambayo haina mfano. Na ndio maana katika dua imepokelewa mtu anaomba dua kusema Allahumma la tahrimna an-nadhar ila wajhika al-karim, Mola wetu usituharamishie kutouona uso wako mtukufu. Kwa hiyo hizo sehemu tatu tutamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume kwenye hadithi akasema ilamu annakum la tarawna rabbakum hatta tamut, eleweni Waislamu, hamtomuona Mola wenu mpaka kwanza mfe. Na ndio maana Musa hakumuona, kwa sababu Musa alitaka muone yuko wapi? Yuko duniani. Mungu ambaye lantarani, hautaniona. Kwanza mfe kwanza, alafu baada ya kufa mfuliwe ndio yatafuata. Lakini kwa hapa hatumuoni Mungu. Nani mwingine? Naam.
Hivi shehe, hukumu ya mtu ambaye yuko na deni na
Yuko na deni na?
patikana kafiri siku ya Kiyama ana
Naam. Msiwadhulumu. Swali mmelelewa. Jamani, kafiri siku ya kiyama anajulikana ataenda wapi? Ni motoni. Sasa kijana anauliza, mtu atakuwa na deni la kafiri alafu amekufa hakulilipa, si kwa kuwa alikuwa hana, alikuwa nazo lakini hakumlipa na akafa. Kwa hiyo ndio anauliza kule itakuwaje? Kule hautamlipa tena kafiri kaka. Kule ni Mungu mwenyewe ndo atalisimamia. Sasa upate chance Mungu mwenyewe ndo akuhurumie. Ama akiamua kuadhibu kama tulivyosema tahta mashia, atajua mwenyewe jinsi atakavyokuadhibu. Nani mwingine? Naam.
Katika swali mwanzo uliuliza hapo kuhusu upande wa kina mama, watoto inavyoshauliwa wanyonyeshe miaka 2.
Naam. Naam.
Kisha inafika wakati
Liman arada an yutimma ar-radaa, hilo lazima mlielewe. Kwa yule anayetaka kukamilisha kunyonyesha, sio obligatoire. Sijui kama hii lugha inaeleweka. Kwa yule anayetaka kukamilisha, maana yake usizidishi kwamba jua bado hata ni kadogo kadogo, miaka miwili imeenea, acha tuka kanyonye nyonye, madami maziwa mkifua ni mengi, utamletea maradhi. Ni haulaini kamilaini, ni miaka miwili iliyokamilika, 24 mois, kwa yule mwenye kutaka kufanya nini? Kutimiza. Kwa lugha nyingine, hata kama ikuenea inajuzu.
swali langu linakuja ni kuwa kuna wakati watoto mwanamke anabeba ujauzito kabla hajafika miaka 2, kisha mara nyingi mtoto anafika anaangushwa kunyonyesha.
Naam. Naam.
Wazazi mara nyingi wao huwa wanatambua huyu anakuwa amezulumiwa, kwa hiyo watoto
Wala haitwi dhulma hiyo, sio kweli.
ni swala la dini au.
Na ni malengo, ni maneno ya Kiswahili. Hiyo sio dhulma. Kikubwa ni kwamba huyu mnapokuwa mmemtoa kwenye ziwa, mumfikirie na yeye atakula nini. Kula manake ndio yale maziwa ya kopo, ndio maziwa ya ng'ombe, ndio uji, ndio vingine vingine. Msimsahau kwa sababu ni haki yake, lakini haitwi dhulma. La. Ila Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia kwamba tujilinde kufatisha fatisha mbio. Anasema Mtume tujaribu kidogo tuespase ili Uislamu uje kuwa na watoto ambayo wako strong. Ya jihadi ikija wao wako sawa. Kawaida ndaikana wagina nguvu. Huo kufuatana fuatana huo. Unakutana kadogo kanapigwa hata mkubwa wake hawezi kumpigania na yeye analia mwingine kwa sababu ya, lakini kama kidogo wameachana, hapana mchezo. Kwa hiyo ni dini na unasikia hili swali? Swali ngumu. Tutajilindaje katika hili lazima lijibiwe. Ili swala la kutofautisha ivyaro, kutandukanya ivyaro. Aje anasema Abdullah ibn Mas'ud, sio hadithi, ni athari, ni maneno yake. Anasema kunna na'zil fi zamanihim, zama zao walikuwa wakitenda tendo la ndoa pindi ambapo anahisi mume kwamba maji ya uzazi yanataka kutoka, walikuwa wanamwaga pembeni, hawamwagi sehemu husika, anamwaga pembeni. Anasema tulikuwa tunafanya hivyo, wal Qur'anu yanzil, Tunafanya hicho kitendo kila mmoja na mke wake huko siri yetu, na Qur'ani inashuka. Kwa lugha nyingine Mungu anafanya nini? Anaona, anasema lau kana haraman, kama hicho kitendo ingekuwa ni kosa, ni haramu, la haramahu Allah, Mungu akiteremsha aya kufanya nini? Ya kuharamisha. Leo sasa alhamdulillah wa ulama wamesema kwamba inajuzu kwa mume na mke. Ndio swali ameutisha, ameuliza tunatofautishaje? Inajuzu kutofautisha kuzaa kwa kutofautisha mbio kwa kutumia uzazi wa majira ambao utaelekezwa na daktari, hapana na shekhe. Sijui nimeeleweka eh? Yaani unamchukua mke wako unampeleka kwa mganga, daktari ginekologe ndo anampima kutokana na damu yake, afya yake na nini. Yeye daktari ndo atakwambia tumieni hii njia katika hizi njia za kuzuia nini uzazi. Anaweza kuambia tumieni mpira, condom, inajuzu kwa mke. Anaweza kaamua tumieni vidonge, tumieni, yeye ndo akwambie yeye, usirukie wewe. Maana Mungu amesema fasalu ahla dhikri, sio nyie, sio sisi. Wajuzi wa hiyo fani ni wanani? Madaktari. Msende kumuuliza shekhe au yoyote, yeye ndo atampima akwambie. Maana kuna wengine akichukua akitumia ile inamletea madhara kwenye afya yake, kwa sababu aliingia mfani sio yake. Lakini daktari ukininia, hata akikuletea madhara na uwezo wa kukubadilishia, kwa sababu ni vitu anakuwa anajua. Inajuzu kutumia uzazi wa majira kwa mke kwa lengo la ku espace watoto. Ni haramu kutumia uzazi wa majira kwa kufunga, kuogopa maisha. Nieleweke vizuri eh? Ukifunga kwamba sizai kubera ubuzima bwagiziki bera bavuga bwagiziki ubuzima bugoye, amatongo yaraze, hakuna mashamba, ukafunga utakutana na Mungu. Mungu alisema wala taqtulu amladakum min imlaqi, msiwaue watoto wenu kwa njaa. Na lengo la njaa ni kuzuia uzazi. Mungu yeye ndo anakuruzukuni nyinyi na watoto wenu. Riziki yenu inatoka kwa nani? Kwa Allah. Lakini kwa espace inajuzu. Wa mwisho.
Maswali
Naam.
Nilikuwa naulizia, kuna wakati umetuambia kana sisi wabovu wabovu tunaweza tukapoteza udhu kwa kuegamia, ni usingizi wa kiasi gani?
Naam. Naam, ukisinzia. Asante sana. Tulisema hilo eh. Muislamu yoyote akiwa msikitini akashegamia ukuta, akashegamia mwenzake, akasinzia, anapoteza udhu. Ama ukisinzia umekaa hivyo, hata ukakoroma lakini umekaa, hata ikiwa ni saa nzima uko na udhu. Kwa hiyo mzee anauliza sasa ni usingizi wa kiasi gani kama mtu umeshegamia kausingizi kokote, hata ikiwa ni kasekunde 15, ukajisi kwamba hapa yaliyopita tu siku ya jua hapo katawadhi. Na wengi Ijumaa wanajikutanaga wamekuja msikitini wanatoka bila sala ya Ijumaa. Hutuba inatoka mtu yuko kiguzo kule mpaka wakati mwingine amekoroma, alafu ndo anajishtua mwenyewe, haya leo kali. Na wakikimu wanasali, hauna sala. Ndio maana jitahidi usiunakaa kwenye ukuta wala kwenye isipokuwa kama utaenda kutawadhi. Sawa jamani, kuweni makini, alafu mwache haraka ya kulala. Kaburini tutalala miaka mingi sana, mingi. Ndio maana mtu usi mwepesi wa kulala lala. Acha tumpe, maana alikuwa mwanzo wa darasa, lakini muda ulikuwa umeisha. Hapo utapelekea familia. Sisi tumelijibu kama wewe ndio ukianza. Wewe ndio una deni la kafiri na una uwezo hutaki kumlipa, alafu wewe ndio ukafa kabla ya kafiri. Alafu na ndugu zako hawajui. Na lazima, si Mungu alisema haugawi mirathi mpaka deni na usia. Min ba'di wasiyati au deni, lazima. Lakini kama haukuacha lazima kule Mungu atajua atakachofanya. Nadhani wewe umeshauliza. Haya, uliza tu. Maana imani imepanda. Lakini sikusikii sasa.
Kuhusu wale watoto wadogo wamefariki, je, wataingia peponi kabla na wenyewe wajahesabiwa?
Alhamdulillah rabbil alamin. Wale watoto wadogo waliofariki kabla wajabaligh, si ndio wanakusudia?
Yaani kuna mtu anazaliwa
Kabla wajabaligh, lakini wa Kiislamu.
wa Kiislamu.
Ndio wanauliza wataingia peponi au Hawatafanya nini? Wahesabiwe nini sasa? Ile wenyewe walitenda viko. Wataingia peponi na watatetea wazazi wao. Na usiombi Mungu wa kwako wafe sasa. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma zidna ilma ad-din ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik wa nas'aluka Allahumma ad-darajat al-ula min al-janna wa na'udhu bika minan nar. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina batilan batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka tawbatan nasuhatan qabla al-maut. Allahumma inna nas'aluka tawbatan nasuhatan qabla al-maut. Allahumma barik lana fi a'marina wa a'malina wa amwalina wa azwajina wa ummahatina wa dhurriyyatina wa aytamina ya rabbal alamin. Waj'alna mubarakina aynama kunna. Allahumma ihfazna bil islami qa'imin واحفظنا بالإسلام قاعدين واحفظنا بالإسلام راقدين ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم والحمد لله رب العالمين.